Askofu wetu mkuu katika dhehebu letu la Worldwide Gospel Church of Kenya, Daktari Eliud Karanja na Mama Helen, ambaye wamekuwa shujaa katika kusimamia kundi la Mungu. Askofu ambaye tumekuja kucelebrate uongozi wa Mungu katika kanisa la Agano Jipya, dada wetu Triza na mume wake Leting, ndugu viongozi wa kanisa kwa jumla wa Worldwide na ndugu makanisa ambayo wamekuja kujiunga nasi, jamii ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye tuko hapa kwa ajili yake, wazazi, nduguze na marafiki, kanisa kwa jumla, Bwana asifiwe. Na wasalimu, hamjambo? Muko wazima? Ninyi ndio wale muko mumesimama, mnamungoja Yesu. Nafurahi sana kufika Eldoret tena baada ya siku nyingi. La kwanza nataka ni kushukuru ndugu kiongozi wetu kwa kulea na kutunza kanisa. Tumekuwa hapo mbele kwenye front line na ndugu yangu ambaye alipumzika Stephen Kiguru na George Odoyo, tukisaidiwa na hawa ndugu tulipitia mengi sana, lakini tulisimama, maana tulijua ninyi muko. Sasa ninyi ni wale mumeendelea kiasi hii, mumeneemeshwa namna hii. Ai, kweli Mungu akisema ndio, hakuna mwenye kusema la. Langu leo sio kuhubiri, nadhani mhubiri amehubiri. Huyu kijana mchachari huyu amenena mpaka nikasema nimekaa sana sijasikia injili ya aina hiyo. Hii injili ingine nasikianga siku hizi inanifanya kama ningeokoka leo ningekataa, maana haifiki ndani. Lakini huyu ndio mnasema yeye ni presbyter katika nchi ya wengine. Ai, alitoka hapa kwetu, ni wa huko, yaani mkaenda kuwasha moto huko. Hey, nimefurahi sana. Nimekuja kwa mwaliko wa askofu wetu wa region hii ambaye amesimikwa, Triza. Singepata nafasi kwa sababu jamii yangu yote, mama na watoto, wakati huu ni watu wazima. Hata nikinena na nalinda maneno yangu, maana wanafanya debate, ni watu wazee pia kwao. Leo Emmy Kosgei na mume wake wana conference kubwa katika KICC wiki hii yote na wanamaliza leo. Na sasa sisi zote kama jamii tumekuwa huko kuwapa mkono wa kuunga mkono. Kwa hivyo singepata nafasi kuja hapa, ningekuwa na sababu Ya kusema kwamba niwe radhi niseme kwa Triza na ja kanisa nitakuja wakati mwingine, lakini amevunja mpango wangu wote kwa sababu ya ukweli wa kiroho na wa kanisa, kinyume cha tamaduni. Yeye is the first woman to be enthroned into the office of bishop katika kanisa letu la Worldwide Gospel Church of Kenya. Amevunja rekodi. Na hata kama ingekuwa ile fikra ya kawaida, haungetazamia awe ni yeye, maana hana jina kubwa sana, hana historia mrefu sana kama Paulo kwa mfano. Yeah? Ai. Kwa sababu hiyo kweli ningekataa hiyo. La pili, nimekuja kwa sababu kiongozi wa dhehebu letu, askofu wa tatu, na ambaye ametunza kanisa wakati wa mabadiliko mengi. Sisi tulitunza kanisa wakati wa vita, yani mna machafuko. Akaja kuongoza kanisa katika transition, kupeleka kanisa kutoka kwa mizozo, kustabilize kanisa, kupanga yale ambayo mimi na ndugu hatukumaliza, na tulikuombea, tulisimama na wewe, tulitazama mahali ambapo alihitaji msaada wetu, alituita. Na sasa anapostaafu ameonyesha kanisa ya kwamba bado unabii uliotabiriwa na Joel, ukiweka kwenye screen, Joel sura ya 2 na mstari wa 28 na 29. Yoeli aliona siku zetu, siku zetu, na kumbe siku hizo zetu ni siku za kina Triza. Si unaona vile maandiko yanasema, hata itakuwa, sio labda, itafanya nini? Itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na ili tusipotee barabara, akasema wana wenu. Na hakusimama hapo ili tusipotee njia, wa kiume na wa kike, watabiri. Alafu sisi wazee, sisi wazee, Helen, sasa ile nabaki yetu ni kufanya nini? Kuota ndoto. Na vijana wafanye nini? Wapate maono. Endelea kidogo. Yaani vijana wapate nini? Nimekuja kwa sababu, na unaona hata wachakazi, watumishi, usidharau watu ati huyu niliandika kazi na amejazwa roho, alikuwa dereva wangu, alikuwa mfanyikazi, alinitunzia watoto nyumbani. Hata hawa wanamiminikiwa na watainuliwa na watakuja juu.
Kwamba sisi kama kanisa la kiroho, ile kasumba ya tradition, kama umejazwa Roho Mtakatifu, Roho huyu ni wa wote, waume kwa wanawake. Na wito huu ni wito wa ume na wito wa wanawake. Kwa sababu hiyo nimekuja nikisema mtumishi huyu wa Mungu akisimamia kanisa letu ametoa mwelekeo kwamba ninapoenda nyumbani mjue kwamba neno linasema hata itakavyokuwa watajazwa Roho, mkono wa kushoto na wa kulia. Na hii inatimia. This is completeness. Naona kanisa letu linakuwa complete. La mwisho, dada wetu, unapochukua uongozi katika eneo la bonde hili la Ufa, ambaye ni cosmopolitan county and counties, mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Uaskofu ni uangalizi. It is overseership. It is being a steward. Wakikuyu walio hapa, Wakalenjin walio hapa, Waturkana walio hapa, Waluhya walio hapa, jamii zote walio hapa, umeona kwamba kama ndugu askofu mkuu angefikiria katika fikra za kikabila, wachungaji ambayo wangepiga kura hapa haungepata. Ukweli wa mambo, wangechagua ni mtu fulani, mtu fulani, lakini kanisa haiongozwi kwa njia hiyo, naongozwa na Roho, na sio roho yetu, ni roho kutoka wapi? Maana tulipojazwa hatukujazwa na yetu. Najua hata mimi nikiokoka nikajazwa roho kama wengine. Wakati Jamas kutoka Canada alihubiri katika Eldama Ravine, alikuwa Muanglikana kabisa miaka zile za 70. Alipoomba watu wajazwa roho, nikajazwa roho mimi nikiwa nyuma pale nikajazwa Roho Mtakatifu. Alafu si mambo ikaendelea. Nilipo wito kutambuliwa kuja mbele za baraza la wazee, Rona alikuwa mwenyekiti, akaniuliza swali akasema, ndugu, utafanya kazi hii full time au part time? Najua hiyo swali unasikia ni tamu sana, lakini ndani iko maneno. Yaani ninaulizwa katika hali hii yako. Unasikia hiyo? Na ni kweli, maana Leviticus imeandikwa sura ya 24 au ngapi, mstari wa 13, mtu mwenye kilema au mwenye kuchechemea asiingie mahali pa ukuhani. Si unaona hata kanisa ilikuwa inanibagua, hata wananipa kamba nijinyonge mwenyewe. Do you want to be full time or part time? Na hiyo swali sio swali mzuri. Atifanya kandaras kidogo upate ile it's not tent making. Unajua hiyo part time ni tent making. Ile iliyokuwa ya Paulo, Priska na Aquila, ile ya kushona mahe usiku ili wapate mapato, kwa sababu kanisa iko chini.
Alafu sasa hao akifanya hii kwa hapa, alafu injili kwa mkono huu. Sio hiyo. Hii yangu ilikuwa ingine. Naona? Kilichonitia moyo ni wakati kwamba Kristo alipopandishwa msalabani, wakati ule ardhi ilitetemeka. Hiyo tetemeko la ardhi ilienda kwenye madhabahu, ikagusa kwenye madhabahu, ikapasua kitambaa kilichozuia pale kwamba si kila mtu naenda huko. Kitambaa ilipasuka, wanaume na wanawake wakapata nafasi. Hata walio na kombokombo kama mimi walipata nafasi. Teresa, hapakuweko na wanawake wengi walienda huko kwenye madhabahu, hakuna, lakini pasia ilipasuka. Nimekuja ndugu kwa sababu ya hiyo, ya kwamba they never suffered marginalization as women alone. I also got a share of the same. Hata wakati ninaoa watu nauliza, nyang'au kama huyu anachukua rose anaimba kwa kwaya, amesimama kaumbwa kaumbika. Mpaka sasa ameonyesha miaka imekuja. Kimwana kakiimba kwa kwaya hapa alikuwa size 8. Akifika marinda upande na upande huu, watu walishangaa, nyang'au kama huyu atakuwa mume wake. I was being marginalized. Hata wakati nilipita vizuri kwa primary, nikapata marks 34 kati ya 36. Nilipata alama ya A Kiingereza, alama ya A Mathematics kwa CPE, alafu hiyo ingine ni B+. Nikapata 36 na ilitosha, maana nilikuwa na umri wa miaka 27. Sasa watu wananiambia kwamba sasa unataka enda wapi? Kamwambia nitaenda mpaka university. Ananiuliza unatafuta nini huko juu? Na wewe iko chini huko, na kazi yako iko kazi zingine iko karibu na wewe pale. Unaona marginalization. Nikawa na ujasiri. Kwa huyo nikamwambia mambo mengine tofauti. Nikamwambia wewe umekuwa juu miaka mingi, umechoka na unaangalia maisha ukielekea wapi? Na mimi nimekuwa chini kwa miaka mingi naangalia maisha ikielekea wapi? Nimejitetea jamii. Nimejaribu kujitetea, si ndio? La mwisho, hiyo nimekuja kwa sababu hiyo ya kwamba waliozuiliwa kijamii, Mungu wa neema ametufungulia sisi zote. Ndiyo maneno ya Yesu katika Injili ya Mathayo 11:28. Sema njooni kwangu. Na inasema, haisemi kwa ubaguzi, inasema nyote. Hapana ndugu, nyote. Wacha hii fitina ya watu wanasema, lakini njooni kwangu. Nakubaliana na Reinhard Bonnke marehemu, Mungu ampumzishe katika mikono ya milele. Alisema katika barabara kuu ambayo watu wanaopotea wamefuata, Mungu alipanda msalaba katikati na mikono ya Yesu iliyokuwa wazi ikasema, njooni kwangu enyi wenye kusumbuka na mnao kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Ndugu, naomba niseme kwako dada, mwito wa Mungu katika Warumi 11:29, na hapo ndio nitamalizia.
Anasema mwito wa Mungu wala kipawa chake haina majuto. Na maneno haya kithiolojia, maana nimechukua nafasi kama ndugu wengine kuangalia katika mtazamo wa theology, ina sehemu mbili, kwamba kamwe Mungu hatajuta kwa nini alikuita. Unasikia hiyo? Kiingereza inasema irrevocable. Kiingereza ingine inasema no regret. Another English inasema no repentance. Yaani hata sema munisamehe nilimuita fulani. Najua wengine hata wa dini waliniandikia barua na kusema tulijuta kwa kuwekea mkono bishop, yani Kosgei. Yaani unajuta. Yule aliyeniita hawezi juta. Hiyo ni kusema wakati utakuwa chini sana, when you are low, the grace of God is still sufficient. Na ukienda mpaka unasikia ni kama maisha imekuwa ngumu, aliyekuita atakurudisha barabara. Mbona msikii hiyo? Bado unataka nikwambie hiyo? Nasema wakati Daudi alikufa, Mungu aliandika maneno haya. Kwa jumla, lazima aliulizwa na wale wazee 24, unasemaje kuhusu huyu mfalme wa Yerusalemu? Wewe unasemaje? Sasa unamaliza baada ya kutawala Jerusalem miaka 40, unasemaje? Unasikia vile Mungu aliandika katika Samueli, David is a man after my own heart. You could be better than David in his life. Si ndio? Si wewe hata maisha yako haijakaribia ile tabia ya David. David, kuna mahali ambapo hata wewe ungekubali. Mitume pia na manabii wakatoa risala zao katika Acts of the Apostle 13:36. Akasema baada ya Daudi kutumikia kizazi chake na mapenzi ya Mungu kwa kizazi chake, akapumzika. Kweli Mungu, the calling of God has no repentance. Sehemu ya pili, dada yangu, nasema kwamba Mungu aliyekuita atajenga ndani yako uwezo wa kujiwezesha katika mwendo. One, atakupa nafasi ya kutumikia Mungu. Kwa hivyo usiogope, siwe na wasiwasi. Wahubiri wengine wanahubiri kana kwamba kuna mtu karibu akuja achukue mrija yake. Najua mrija ile ingiza kwa wakati wa mratina, ati mtu anatoa mrija kwa nyungu. Ndugu, hubiri, wacha mambo ya kuhangaika. God will give you the time. Pia, God will give you the right people. Teresa, God will give you the right elders, the right pastors, the right people who will stand with you, and the right Christians. All of us. Hata wengine tutakuwa watukutu, we chunga sisi tu. Wengine wetu tutakuwa goigoi, sukuma sisi na magoti yako. Tutafika tu. Tatu, Mungu huwezi kujuta kama mtu binafsi. Na hiyo ndio mimi ni example. Si unajua, kumbuka ndugu askofu mkuu, nilivyohubiri Kristo na mahangaiko makubwa sana. Mahangaiko makubwa. And I was working hard twice as much. Yaani ile wewe unafanya mara moja, mimi ninafanya mara ngapi? Safari nyingine mara ngapi? Kumbuka ninaalikwa kwa crusade, mkutano kubwa. Hata toilet hakuna, hata mahali pa kwenda kujisaidia hakuna. Lazima nivumilie mpaka nihubiri 1.5 hours, mpaka niombee wagonjwa, mpaka niite watu waokoke.
Hakuna mtu amefikiria kuna nyang'au wengine hapa. Uzuri tu bado nilikuwa mwanaume, nilikuwa kijana. Sasa ndugu, siwezi hiyo. Hiyo haiwezekani hiyo. Najiuzulu mapema. And I had to persevere. But worked. Those days ili nihubiri lazima nipelekwe niwekwe juu ya meza, sijui. Angalia leo neema yake Mungu inaniinua tu. God will be faithful. He will give you resources. Ndugu Leting me arogen ile kigoyacho machepyosoni. Yaani usihangaike na kusema huyu mama atajaza watu kwa hii nyumba, ataleta baraka. Na itakuwa nyumba yako itakuwa ya baraka. May God resource you and your children. Pia asante sana. God will give you the strength to do the job. Si Biblia inasema ati yeye ndiye anatenda kazi ndani yetu ili mambo mawili ifanyike ndani yetu. Ya kwanza ni kutaka, si ndio? Na ya pili ni kufanya, kuweza. God will give you the energy. You will serve him. And finally, God himself in his throne will give you the favor. Yaani uta kibali ajabu. Mimi sasa unasikia watu wananiuliza kama full time au part time. Angalia kibali ile nilipata kwa kazi ya Mungu. Mpaka rafiki yangu mzee Mreithi aliniambia siku moja kihubiri yenu, Roho Mtakatifu ilimiminika jioni moja 40,000 people. Yaani ilikuwa kama stima. Wagonjwa wanapona, viwete wenzangu wanapona, ingawa yangu haiponi. Sasa Mreithi anashangaa kwa jukwaa akasema, sasa huyu Mungu amechagua mtu kama huyu na anawacha sisi ambayo miguu ni straight. Mimi nikamwambia, ndugu, usijali hiyo, hata mimi ndio nitasaidia wewe kuuliza Mungu mbinguni. Kwa nini wewe nawaachilia watu ambaye sawa sawa na wewe unanitumia mimi? Nikamwambia usijali, nitakusaidia kuuliza hiyo swali, lakini kwa sasa tuende kazi. Utapata kibali. Frisa, utapata kibali. Ndugu kanisa, nasema hivi, wakati tumepewa watumishi kama hawa, ile neno ambalo ndugu amesoma leo, amesema kwamba anayeheshimu mtumishi wa Mungu kwa kipawa chake, Mungu atamkumbuka. Si huko Nazareth, Bishop, unakumbuka Yesu hakufanya miujiza mingi. Si huko ndio kuna mzee Naftali au anaitwa nani? Nathanieli. Aliuliza kuna kitu kizuri kweli natokanga kwa watu kama hao. Ndugu, ukianza kuuliza maswali kama hayo, ile magonjwa inakusumbua itaendelea na wewe. Wacha hata mimi nimehubiri sasa miaka 50. Na wale mahali ambapo nilipata heshima kubwa, upako ulimiminika kama maji. There are four authorities that you must never get familiar with. One, never be familiar with God. Usizoee Mungu. Pili, usimzoee mfalme. Hakuna nchi duniani iliyomzoea Mungu wakabaki. Si hata Hollywood juzi, huyu mwanamke MC baada ya kupata awards watu wengi, katika judgment yake akasema hakuna hata mmoja ambaye alishinda tuzo aliyetoa tribute kwa kusema ni Mungu alinisaidia. Akasema hivi, God the creator of heaven And earth had zero recognition in our presentation in Hollywood 2 months ago. 48 hours, the whole of California, Los Angeles ilichomeka. Huyu aliingia kwenye ukumbi ameshika fimbo ya Katoliki na bishop ya Katoliki akimudhihaki kwa jukwaa. Moto iliungua ikachoma mahali kuna kanisa la Katoliki, yote ilienda chini pamoja na manyumba ya watu waliozoea, waliokuwa wakubwa sana duniani. Their history was erased, lakini kanisa ilisimama ikiwa na rangi nyeupe, haikuchomeka hata kidogo. Never be familiar with God. Second, don't be familiar with the king. Mliona vile ilifanyika Rwanda? Walikuwa familia na wafalme wawili na wakateremsha kutoka juu. Inji haijaingia laini mpaka leo. South Sudan, Sudan yenyewe, Somalia ambayo tulikuwa na Siad Barre, walimwangusha wakifikiri watakuja jenga nchi hiyo, imeenda kombo miaka 40. Tuombee wao. Tatu, na usizoee mhubiri, mtumishi wa Mungu. Usizoee pasta wa kanisa lako, usizoee hata kama ni ndugu yako. Usiwe kama Miriam ambaye alizoea Musa. Mnakumbuka hiyo? Akainua mkono kuelekeza kwa nani? Mlijua ilifanyika nini? Usizoee mtumishi wa nani? Usizoee wa nchi, usizoee wa hivyo ndivyo nilifundishwa na walionilea kiroho. Chemna Njuguna ameenda mbinguni. Stephen Migwi alinilea katika Bwana, aliitwa Stephen Migwi Rokwaro. Nililelewa na Timotheo Nyabera, nikalelewa na James Arap Changwa. Wazee wa Kongo walisema, ndugu, usizoee Mungu, usizoee mfalme, usizoee mtumishi wa Mungu. Na pia sasa naenda ya tatu, usitozoee nafasi, opportunity. Not ya ile hiyo ya uongozi ni ya mbingu na ya kiroho. Usizoee opportunity, nafasi ile umepata usichezee. Leo my brother is retiring soon. Is going to be called former or emeritus. Yeye atajiunga na mimi kufanya regret mambo ambayo tuliachilia wakati mwingine hatukushughulikia. Ni ukweli huo. Kweli kuna mambo ambayo tungefanya tofauti, lakini tukajidai ikaponyoka sio. Sasa leo tunaona tu kwa macho. Ukijaribu kupanda hata visukuu ya mlima Kadou unafikiri ni ile mlima Kenya, huwezi, au ile Mount Elgon au Kilimanjaro. Mwisho, usizoee adui, maana hata akinyamaza watu wanapanga. Na siseme ndugu yako ni adui, nisiseme vile ni nimesema kuna kitu kinaitwa nini? Yeah. Iwe ni shetani, shauri yako. Lakini nasema usifanye nini? Usiwe kama ngiri ambaye anafukuzwa na simba. Kufika simba akipumzika kidogo, yeye anasahau, anakula nyasi mpaka anapiga magoti. Mungu awabariki, akubariki dada yetu, asante sana. Askofu utatuita. Sasa nimepata niko kwa mambo ya uongozi, basi tutasaidiana pamoja makanisa. Huu ndio wakati wenu. Mimi ni mjumbe wa bunge kama mteule, na kuna mbunge wa Kiambaa anaitwa Kawanjiku, ni memba wa kanisa hili. Tuna wengi sasa, tunao wengi. Unajua, ingawa ni miaka 17, miaka 17 kwa certificate, lakini it is It is a young denomination with an older membership. Tuna wazee wale wamekula miaka ile yenyewe.